Kwenye kipindi hiki leo, mtazamaji, tuko katika shule ya msingi ya Providence katika kaunti ya Nairobi ambapo tunaangazia mjadala. Mada ya mjadala wetu wa siku ya leo ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kawaida kwenye mjadala tuna timu mbili. Upande wangu wa kushoto wapo timu Mlima Kenya ambao wanaunga mkono mada hiyo. Upande wangu wa kulia wapo timu Mlima Kilimanjaro ambao wanapinga mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko mashambani. Hapa mbele wapo walimu ambao watakuwa ni majaji wa siku ya leo. Na mtazamaji, nikupe maelekezo kidogo tu kwamba tunayo makundi mawili nilivyokueleza, timu Mlima Kenya na timu Kilimanjaro, wanaounga na wanaopinga. Kila kundi lina wawakilishi watatu, unavyoona lina wawakilishi watatu ambao watakuwa wanawasilisha hoja zao, na kila mwasilishaji bila shaka atapata dakika zake 3 kuwasilisha hoja. Tunaye mwalimu ambaye atakuwa anatuangalilia muda. Aha, vile vile wapo majaji nilivyokueleza, mwalimu Wambogo Yusuf ndiye jaji wetu mkuu siku ya leo. Kisha baadaye wanafunzi walio kwenye hadhira hii watakuwa wanapata fursa nao pia kuweza kuwasilisha hoja zao. Kwa hilo niweze kuwapisha timu Mlima Kenya. Mwasilishaji wa kwanza nimpatie dakika zake 3 kuanzia sasa. Karibuni. Kumbuka kwanza kwa jina lako, unaunga mkono mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Aha, twende kazi.
Kwa majina mimi ni Joy Otuko, niko katika darasa la 7. Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala yenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani, kwa sababu maisha ya mjini ni bora, kwani hali ya usafiri na mawasiliano huku mjini ni bora mno kuliko mashambani. Huku mjini kuna rununu, tarakilishi, vipepesi na hata simu zinazotumiwa na kutumiwa kwa mawasiliano kwa watu na hata kupasha habari mtandaoni kwa watu wengi. Isitoshe, huku mjini usafiri ni bora sana kwa sababu barabara za lami zimeserereka kuliko hizo za mashambani. Fauka ya hayo, huku mjini huduma za dharura ni bora kuliko hizo za mashambani. Huku mjini ukitaka hospitali ni rahisi kuipata, na huko hospitalini kuna waganga maarufu na maarifa kabambe, lakini kule shambani ukitaka kupata hospitali itakubidi usafiri kwa muda ili uipate, na sio hospitali zote zina maarifa mema. Asante.
Asante sana, tumpigie makofi Joy Otuko. Amekuwa ni mwasilishaji wa kwanza ambaye anaunga mkono mjadala wenye mada kwamba teknolojia ya kisasa haifai kwa wanafunzi. Mtazamaji, una fursa ya kuchangia kwenye mjadala huu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Twitter ni @TV47KE, @Kilemi_Andrine. Kwenye Facebook utatupata, tupo live ni TV47 Kenya. Nirejea upande wa timu Mlima Kilimanjaro ambao bila shaka wanapinga mada hii. Nimpe mwasilishaji wao wa kwanza fursa naye awasilishe hoja zake. Karibu sana Kasta, dakika zako 3 zinang'oa nanga sasa hivi.
Kwa majina naitwa Kasta na niko katika darasa la 6. Asante Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya shambani.
Naam.
Mashambani. Sisi ndio tunayapanda mimea mnayoila huko mjini, na bila sisi hamngekuwa na chakula. Zaidi ya hayo, vyakula huko mashambani ni vingi na vya bei rahisi kulingana na huko mjini. Kama vile unaweza kupata embe tu moja huko mjini ni shilingi 30, lakini ukija ukilinganisha na huku mashambani kwetu ni bei ghali sana. Huko mjini ni bei ghali sana kuliko huko mashambani. Asante.
Asante sana. Amekuwa ni Kasta akipinga mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tumpigie makofi tafadhali. Nirejea upande wangu wa kushoto ambapo wanapinga mabingwa watatu, Otuko Joy, Bryson na Moses wanapinga mada hiyo, wanaunga kunradhi mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tupate kusikia kutoka kwao.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mkono mjadala wenye mada unaosema heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani, kwa sababu mjini kuna shule nyingi ambayo watoto wa mjini wanasoma, lakini na pia wana vitu vizuri, watu viwanda vinatengeneza vitu kama viatu na lakini mashambani hakuna viwanda vingi kama vya kutengeneza viatu ambavyo watoto wanaendea shule au wanatembelea. Pia nilikuwa nataka kusema, nilikuwa narejelea kuwa huku kuna vituo vya kupunguza uchovu unapotoka kazini, unaweza ingia katika kupiga densi, kuogelea pia na hata kwa vilabu. Asante.
Asante sana. Amekuwa ni Bryson naye pia akiunga mkono. Kumbuka tunaangazia mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Ndio mjadala wetu siku ya leo. Mada yetu ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Wanafunzi walio upande wangu wa kushoto wanaunga mkono mada hiyo. Tumewapatia jina timu Mlima Kenya. Upande wangu wa kulia wapo timu Mlima Kilimanjaro. Na nitarejea kwao nao tupate kusikia hoja yao kutoka kwa mwasilishaji wao wa pili, Emanuela.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii. Naitwa Emanuela na ningependa kupinga mjadala huu wenye mada heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Ningeanza kwa kusema kuwa nidhamu na maadili huzingatiwa sana mashambani.
Naam.
Mashambani kuna udugu, kuna ujirani, kuna ukarimu, kuna utu na watu wanapendana na kushirikiana. Zaidi ya hayo, mjini watu hawajali na watu wengi sana hawapendi wenzao na huonyesha ukatili. Wengine nao hata wakiona mtu, labda wakiona mtu akiteswa hata mtaani hulegea na hata hawawezi watetea. Asante.
Asante sana Emanuela, tumpigie makofi tafadhali. Nirejea upande wangu wa kushoto tumpate mwasilishaji wa mwisho anayeunga mkono mada kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Kwa jina naitwa Moses Waititu. Asante Kinara kwa kunipa fursa hii. Kunataka kuunga mkono kwa mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kwa kuwa serikali yetu ya mjini inasaidia sana kwa mradi na mchango wa kujenga shuleni, barabara, daraja na huduma.
Naam.
Pia usalama wetu, polisi, kidato cha polisi, tuna usalama wengi huku mjini kuliko huko mashambani.
Asante sana. Naam, tumewapata wote. Aha, bado tuna mmoja upande huu. Jesse ambaye anapinga. Jesse, tupate kusikia kutoka kwako.
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kupinga mjadala wenye mada heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani.
Naam.
Kwanza ningependa kusema kule mashambani kuna ushirikiano na ujamii bora kuliko mjini. Kwa mfano, unaweza enda kwa nyumba ya mtu kule mjini, upate kuwa kwa nyumba kila mtu ako kwenye rununu yake, hakuna mwenye anashirikiana au kuongeleshana. Na hiyo ni tabia mbovu sana. Lakini ukienda huko mashambani utapata kwamba watu wanapiga hadithi na wanacheza pamoja.
Naam.
Fauka ya hayo pia ningependa kusema pale mashambani kuna kazi nyingi ambayo haipei watoto nafasi ya kukua wavuvi na kuingia kwa tabia mbaya kama vile kwa kuingia kwa dawa za kulevya. Asante.
Asante sana Jesse, tumpigie makofi. Tumepata kusikia hoja zote tatu kutoka pande zote mbili, wanaounga mkono na wanaopinga. Niwapatie fursa sasa wanafunzi walio kwenye hadhira hii. Nitapata wawili au mmoja kutoka kila upande, upande unaounga mkono ambao ni timu Mlima Kenya na upande unaopinga mada inayosema kwamba heri maisha ya mjini kuliko ya mashambani. Tuwe tunasikia kutoka kwenu. Iwapo una hoja ambayo ingewapiga jeki wenzenu upande huu, basi nyosha mkono. Upande huu pia, iwapo una hoja ambayo itakuwa inawapiga jeki wenzenu upande huu, nyosha mkono tupate kusikia kutoka kwenu. Aha, naona mkono umenyoshwa pale, tupate kinasa sauti hiki. Mwalimu Duncan, utatusaidia tafadhali.
Kwa majina ni Evelyn Wakina, na asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii ili niweze kuunga mkono mjadala wa leo wenye mada unaosema maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mashambani. Kwa kusema kuwa huku mjini mashule zipo karibu na wanafunzi, na hivyo mashule vikiwa karibu huwapa wanafunzi motisha ya kusoma. Ikiwa huku mashambani shule vipo mbali, na hiyo hufanya wanafunzi wachelewe kufika shuleni na pia haiwapatii motisha ya kusoma. Zaidi ya hayo huku mjini tuna mawasiliano yapo zaidi kuliko mashambani. Asante.
Asante sana. Amekuwa akiunga mkono, tumpigie makofi. Kumbuka mjadala wetu wa siku ya leo, mada ni heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Nitampatia mwanafunzi mmoja kutoka upande huu fursa ambaye naye atakuwa anapinga mada hiyo kwamba heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Kutoka upande huu wanaopinga, timu Mlima Kilimanjaro, tumpate nani? Aha, tayari mkono umenyoshwa pale.
Kwa majina naitwa Joyce kutoka darasa la 6. Asante Bi Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kupinga mada unaosema heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani kwa kusema wakazi wengi wa mji wana nyumba ya kukodi, lazima washughulikie kulipa kodi na huduma za ziada. Asante.
Aha, tumpigie makofi. Upande huu mnaounga mkono, tupate hoja ya mwisho kutoka upande wenu. Mkono hapa tayari, mwalimu hapa mbele anaunga mkono heri maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. Tupate kusikia kutoka kwake.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuchangia mjadala huu huo wa wenye mada wa kusema maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani kwa sababu mjini kuna usalama mingi kwa sababu kuna Kuna huko za polisi, ilhali kwa mashambani hakuna, ndio maana unaweza pata visa vingi vya wizi ama au vifo. Asante.
Asante sana. Tumpigie makofi pia. Tupate kauli ya mwisho kwa timu Kilimanjaro. Aha, mkono tayari umenyoshwa hapo. Tusikie hoja hiyo ambayo kidogo itakuwa inawapiga jeki wenzao hapa jukwani.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii ya kupinga.
Paza sauti yako nipate kukusikia.
Asante Kinara kwa kunipa fursa hii ya kupinga mada ya leo kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani. Ningependa kusema kwa mashambani kuna hewa, mti unatupa hewa safi na hatutakuwa na yale hewa inayotuharibu kwa afya yetu, lakini huku mjijini hewa inaharibiwa na viwanda na hatutakuwa na ile hewa safi na pia tutakuwa na afya mbovu na itatufanya tuwe na hatutakuwa na nguvu kusaidia serikali yetu. Asante.
Asante sana.
Mifumo hii ya mijadala ambayo huendeshwa kwa wanafunzi wa shule za msingi nchini Kenya inaweza kutumiwa pia hata hapa kwetu nchini Tanzania katika kupima uwezo na uelewa wa wanafunzi wetu kuliko mifumo iliyopo ya kuwakaririsha masomo mengi kwa wakati mmoja. Ni kweli mitihani ni sehemu ya kipimo cha uelewa, lakini peke yake haitoshi kumfanyia tathmini mwanafunzi kuhusiana na mwelekeo wa maisha yake ya baadaye, hususan katika nyakati hizi za dunia yenye ushindani mkubwa katika soko la ajira. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.